Ikiwa ni mwezi mtukufu Ramadhan Karim, tunawatakia mfungo mwema Waislamu wote. Karibu sana, hii ni Real Time TV. Kila siku tutakuletea habari kubwa zote ambazo zimeweza kujiri kwa masaa 24. Ili kuwa mtu wa kwanza kuhabarika nasi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Rais wa Marekani Donald Trump amesema serikali za majimbo nchini humo zinapaswa kufikiria kufungua shule za umma haraka iwezekanavyo, lakini kwa tahadhari kubwa na kuzingatia usalama katika kipindi hichi cha ugonjwa wa homa ya mapafu ama ugonjwa wa korona. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi nchini Syria, watu 40 wameweza kupoteza maisha na wengine 47 wamejeruhiwa katika shambulio la kigaidi lililoweza kufanywa na wanamgambo wa kundi la PKK na washirika wake YPG Afrin. Miongoni walioweza kufariki wapo watoto wapatao idadi ya watoto 11. India. Serikali ya India imesitisha uagizaji wa vifaa takribani 500,000 vinavyotumika kupimia virusi vya korona nchini humo. Na hii yote imekuja baada ya kubainika vifaa hivyo vina dosari. Mji wa New Delhi pia umeondoa vifaa ambavyo tayari vilikuwa vimeshatumika katika majimbo kadhaa. Shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA limesema kadi za njano zitaonyeshwa kwa wachezaji watakaotema mate uwanjani wakati wa ligi zitakapoanza tena baada ya kusimama kwa muda kutokana na janga la korona. Malawi. Rais wa Malawi Arthur Peter Mutharika amesema watazindua mradi wa dharura kwa kusafirisha fedha utakaowalenga watu milioni 1 wakiwemo wafanyabiashara wadogo walioathirika na janga la korona, na kupitia mradi huo kaya zinazostahili zitapokea kwacha 35,000 sawa na dola za Kimarekani 40 kwa kila mwezi. Wizara ya Afya nchini Chadi imeweza kutangaza kwa mara ya kwanza vifo viwili vya wagonjwa ambao wanasadikika kuwa na virusi vya korona jana Jumanne, tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza Machi 19. Mpaka sasa kuna jumla ya watu wapatao 52 walioambukizwa virusi hivyo vya COVID-19. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuna maambukizi mapya ya virusi vya korona kwa Watanzania 196 na ambao 174 kati yao ni kutokea Tanzania bara na 22 kutokea Zanzibar, hivyo kufanya jumla ya waliopata maambukizi kuwa 480. Mkuu wa uhamiaji mkoa wa Kagera Pendo Butege ameweza kufariki dunia usiku wa kuamkia leo baada ya kuugua kwa muda mfupi. Taarifa za kifo chake zimeweza kuthibitishwa na kaimu mkuu wa uhamiaji Kagera Thomas Fushi. Mbunge wa jimbo la Sumve kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Richard Ndassa amefariki dunia leo mjini Dodoma alipokuwa akipatiwa matibabu. Ndassa aliyewakilisha jimbo hilo tangu mwaka 2010 alizaliwa Machi 21 ya mwaka 1959. Waziri wa Ardhi na mbunge wa jimbo la Isimani William Lukuvi ametoa msaada wa TV zipatazo 40 zitakazowekwa katika maeneo ya wazi ya vijiji 60 vya halmashauri ya wilaya ya Iringa, ikiwa na lengo la kuwasaidia wananchi wake kupata elimu ya kujikinga na maambukizi ya COVID-14 ama korona, homa kali ya mapafu. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai leo Aprili 29 ya mwaka 2020 ameahirisha mkutano wa 19 wa kikao cha 9 cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi hapo kesho kufuatia kifo cha mbunge wa Sumve Richard Ndassa. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona kutoka kwa madereva wa malori, sasa kila lori litakuwa na dereva peke yake ambaye hataruhusiwa kulala hotelini wala nyumbani kwa watu. Mwigizaji maarufu wa Bollywood anayejulikana zaidi kupitia filamu ya Slumdog Millionaire na Jurassic World, Irfan Khan ameweza kufariki dunia akiwa ana miaka 53 baada ya kushambuliwa na maambukizi ya colon, yaani colon infection. Wizara ya Afya nchini Kenya imethibitisha visa vipatavyo 10 vya wagonjwa wa korona na kufanya idadi ya watu wenye maambukizi kufikia jumla ya watu 384. Visa 9 kati ya hivyo vimetokea Mombasa na kimoja Nairobi. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam Imeamuru kukamatwa kwa kiongozi wa ACT Wazalendo anayefahamika kama Zito Kabwe kwa kosa la kuruka dhamana katika kesi yake ya uchochezi. Mahakama imetoa agizo hilo baada ya kiongozi huyo kushindwa kufika mahakamani kwa ajili ya shauri lake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Job Ndugai na wananchi wa jimbo la Sumve mkoani Mwanza kufuatia kifo cha mbunge wa jimbo hilo Richard Ndassa kilichotokea leo jijini Dodoma. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amesema, nimesikitishwa na taarifa za kifo cha ghafla cha Mheshimiwa Ndassa. Nakumbuka mimi na yeye tulianza pamoja ubunge mwaka 1995, yeye akiwa mbunge wa jimbo la Sumve na mimi nikiwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki ambalo sasa hivi linaitwa jimbo la Chato. Namuomba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi. Amina. Mheshimiwa Rais Magufuli amemwomba Spika Mheshimiwa Job Ndugai kufikisha salamu zake za pole kwa familia ya marehemu, wabunge na wananchi wa Sumve pamoja na ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba wa kifo cha Mheshimiwa Ndassa. Amewatakia wafiwa wote wawe na moyo wa subira, uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi ya kuondokewa na mpendwa wao. Shukrani sana kuendelea kuungana nasi na hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapo kesho katika Big News.